Vipi kaka? Hapa nimependeza eh? Unanionaje? Hapa nikienda kwa shemeji yako vipi? Unanionaje hapa? Nimependeza mimi dada yako?
Hivi sister, unajielewa kweli sister?
Ehe. Najielewa na ndio maana nimekuuliza.
Sasa kitu gani ambacho unaniuliza sasa? Si ungeondoka tu wewe kama umeona umependeza ungeondoka.
Unisifie, unisifie, unisifie dada yako nilivyo nimependeza, unisifie.
Nikusifie kwamba unaenda kwa shemeji au unaenda kwa mwanaume wako kwamba nikusifie?
Eh, ndio unisifie. We ndugu yangu nisifie.
Hivi kwa nini sister, toka nimefika hapa nyumbani sasa hivi hauniheshimu kabisa?
Sikuheshimu kivipi? Wewe si unakula?
Hata ile siku nimelala pale sebleni, mmepita kabisa na mwanaume wako ukaniruka.
We unakula, unaoga, unafanya nini? Nikuheshimu vipi? Ehe.
Ukaniruka kabisa sister, hata kujiheshimu hamna kweli.
Sasa si bahati mbaya, bahati mbaya kukuruka.
Unaingiza mwanaume ndani kweli na mimi nipo kaka yako.
Ehe. Nini sasa? Si ndani mwangu unalipia kodi wewe?
Sister, kwanza mimi nimeshachoka kulala nyumbani. Pale nalala sebleni kama baskeli.
Eh?
Nimeshachoka sister mimi.
We kama ulikuwa kuruka usilale kama baskeli, ungerudi kwenu, ungerudi kwenu.
Sitaki kabisa hayo maswala. We kama mimi nitakuja tu hata hapa nyumbani niondoke. Maana nimeshachoka hata kukaa hapa.
Umechoka eh? Wacha nikuletee mizigo, wacha nikuletee mizigo yako wewe.
Mimi huwezi kunilaza sebleni kama baskeli. Ah we, yaani mtu kweli dharau zimeshazidi hapa.
Dharau dharau kitu gani? Ondoka kwangu, chukua uondoke, ondoka huko.
Hauniheshimu kabisa sasa hivi sister, yaani toka naondoka. Nitatembea hata kwa miguu, kwani shida iko wapi?
Shenzi kabisa.
Naondoka.
Ondoka, kwani unanitisha kutembea kwa miguu?
Uniheshimu kabisa siku hizi, naondoka.
Ndio uondoke, nishakwambia ondoka kabisa.
Na taarifa yako, mama naenda kumwambia.
Ehe, nenda kamwambie,
Unaninyanyasa. Kwani usingeniambia sasa nikaje huku?
si uwache. Kwani ilikuwa.
Hizi ni dharau hizi na.